Natumai ni mzima. Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Kotho Mwali. Habari kubwa ya siku ya leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aongoza maelfu ya watu kumzika aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe katika kijiji cha Chipunda, tarafa ya Rondo, mkoani Lindi. Wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo wameendelea na mgomo wao wa kutofungua maduka licha ya kutarajiwa kuwa wangeyafungua maduka hayo hii leo.
Sio kama tumemdharau, tunampenda na tunamheshimu, na pia mama yetu Samia pia tunamuelewa na tunamheshimu na tunamshukuru kwa kutupelekea waziri mkuu na akazungumza na sisi, akazungumza na wafanyabiashara. Jana tumesikia na tumeongea, lakini bado tukaona siku ya kesho sio mbali sana, tuendelee kusubiri tena kesho tusikilize yale maamuzi ambayo atayachukulia kwa uzito kabisa waziri kama alivyosema, na atachukua hatua, maana manyanyaso yamekuwa ni mengi.
Mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wafanyabiashara ametueleza asubuhi kwamba kesho kutakuwa na kikao baina ya waziri mkuu, waziri wa fedha na uongozi mwingine. Kwa hiyo nadhani haya matatizo yetu yatafanyiwa uchambuzi, waweze kutambua nini namna ya kupata majibu sahihi ili tuweze kuendelea na biashara zetu kama kawaida.
Serikali imeshaanza kufungua baadhi ya baa na kumbi za starehe ambazo zimekidhi matakwa ya sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004.
Lakini nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, karibuni nyumba zote, kwa mfano hapa Dodoma karibuni kuna baa 5 zilifungiwa, lakini mpaka leo hii wote wameshatii utaratibu wa serikali na kukubali na kufanya commitment kwamba wanaenda kutekeleza sheria ya serikali. Kwa hiyo leo hii baa zote za Dodoma, mpaka jana ilibakia baa moja, leo hii zote zimepewa go ahead, zote zimefunguliwa, zinafanya kazi. Hali kadhalika Mwanza ilikuwa 6, lakini Dar es Salaam zilikuwa ndio nyingi, lakini mpaka jana 31. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, zingine walikuwa na store tu za kuuzia vinywaji, japo ana store za kuhifadhia, lakini anaamua kufungua sehemu ya muziki hata bila kibali. Kwa hiyo nishukuru sana taasisi yetu ya NEMC, imeweza kufanya kazi kubwa.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Na huko nchini Sudan, kiongozi wa kijeshi nchini humo Luteni Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amemfuta kazi kaimu waziri wa mambo ya ndani Anan Hamed Mohamed, ambaye pia ni mkuu wa polisi nchini humo kufuatia mzozo wa kivita unaoendelea. Na katika habari za michezo na burudani, Tanzania inasubiria kwa hamu mchezo wa kesho kati ya Yanga na Marumo Gallants katika hatua ya mkondo wa pili wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.